Hatimaye mrembo Kajala bwana amejibu wimbo wa Harmonize, na kiukweli ametoa maneno ambayo ametumia video clip ambayo imekuwa na tafsiri kubwa sana. Kuna moja kati ya video clip huwa inasambaa sana TikTok, inakuwa inazungumzia ni mtoto mdogo ambaye anazungumza kwamba kwa nini mwanaume anakuwa anamliza, yani amekuwa kama kitunguu, umeshanielewa. So unajua ukiona unakata kitunguu mara nyingi huwa lazima tu utatoka machozi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mara nyingi mwanaume anakuwa anamliza sana, na mtoto huyu anamwambia mwanaume wake, yani mwanaume ambaye ana date naye, kwa nini kila siku unaniliza? Umekuwa kitunguu, unajua zile. Alafu mwisho wa siku anamwambia it's over, yani tuishie hapa, tuachane, hakuna kitu ambacho kinapaswa kuendelea kati ya mimi na wewe kwenye mahusiano yetu. So clip hii mrembo Kajala ameweza kuitumia na kaitumia baada ya Harmonize kuachia wimbo huu ambao amemwimbia na kumuomba msamaha warudiane, lakini pia amemwambia kila kitu ambacho aliwahi kumkosea basi amsamehe, kwa sababu yeye pia ni binadamu na ni mtu ambaye amekosea na amekill, na kwa sasa yupo tayari kwa ndoa. Ndoa yenyewe hiyo ya kanisani au ya msikitini, watamuita shehe na vitu kama hivyo, bla bla nyingi kaweza kuzungumza mule, lakini pia kaweza kuachana baadhi ya watu ambao wanajaribu kutoruhusu hilo penzi lirudi tena kama kawaida. So Kajala kaitumia hiyo clip kwa kuiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, yani Insta story, na ni moja kati ya clip ambayo imeleta tafsiri tofauti kwa mashabiki ambao wanamfuatilia Harmonize, na imekuwa kama Kajala hataki kabisa kurudi kwa Harmonize. Watu mbalimbali wameweza kuzungumza kwamba kinachosababisha Kajala asirudiane na Harmonize ni mtandao wa Instagram. Sijui ina ukweli gani, lakini pia kinachoonyesha baada ya Kajala kuiweka hii clip ni kama kuna namna alikuwa anateseka kwenye mapenzi ya Harmonize. Kuna namna yoyote ambayo alikuwa aenjoy lile penzi, ndio maana akaamua kuweka hii clip ambayo imetoa tafsiri nyingi sana kwamba ni nani ambaye alikuwa anamliza sana Kajala kipindi ambacho wapo kwenye mahusiano. Inaonekana Harmonize alikuwa anamliza sana Kajala, na ndio maana akaamua kuitumia hiyo clip au kaitumia hiyo clip ili mradi tu asirudiane na Harmonize kwa sababu ya mambo ambayo yametokea. Lakini pia ukifuatilia nyimbo ambayo Harmonize amemwimbia, ameweza kufunguka yote ambayo yaliwahi kutokea na amesema hayatoweza kujirudia tena, na ni moja kati ya mambo ambayo yalichafua taswira ya Kajala, lakini pia Kajala hajawahi kuzungumza. Lakini baada ya kuiachia hiyo nyimbo, Harmonize kaweza kuandika pia ujumbe mwingine na kusema kwamba sauti hii ikakupe nguvu na ikakukumbushe milele kwamba Rajabu anakupenda sana, kama itakavyobaki kovu katika donda lako nililolisababisha, basi sauti hii ya faraja inayoeleza majuto ikakufariji daima. Hata ikitokea leo Mungu kanichukua, nitakuwa mwenye amani kwa sababu nimepata alau nafasi ya kueleza yaliyo moyoni japo kwa uchache sana. Hata ikitokea bahati mbaya tusipokuwa pamoja, basi upendo wangu pamoja na chochote nilichojinyima kwa ajili yako ni halali yako na unastahili zaidi ya hivyo. Na ikitokea siku ninayo iota, sitokuwa na sababu ya kutokukuangukia na kukupa heshima ya kuwa mwanamke wa maisha yangu. I love you, I am sorry, hashtag you. Hii ni nyimbo ambayo ameamua kuimba mahususi kabisa kwa ajili ya mpenzi ex wake ambaye anafahamika kama Kajala. Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anahangaika sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kumpoteza Kajala, na baada tu ya kuanza kumuomba msamaha na vitu kama hivyo, akafanya vitu vingi sana kupitia vitu ambavyo vinasababisha watu wengi watoe comments mbalimbali. Lakini hili ndio swala ambalo mpaka sasa hivi linaendelea. Kajala kaamua kukaza uzi na kaamua kumdump mwanaume ambaye yeye anamliza. Kwa nini anamliza? Amekuwa kitunguu. Unajua zile kitunguu ndo kinaliza sana ukiwa unakikatakata. Watoto wa kike wanafahamu jinsi ambavyo kinawatoa machozi kitunguu. So ameweza kuitumia hiyo clip, na hiyo clip inawezekana kabisa ujumbe ukawa umefika na message sent, na ni moja kati ya jambo ambalo limebaki sasa kuwa linazungumzwa tu kwenye mitandao ya kijamii. Ni lini, ni saa ngapi Kajala atamrudia Harmonize? Imebaki kuwa kama vile ambavyo tunamgojea Bwana Yesu Kristo siku ambayo atarudi. Endelea kubaki na mimi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram Facebook na Twitter tunatumia kwa jina moja tu la Bongo Touch.
I always go with something makes me happy. Even when it's come to music, when I love the song, it doesn't matter how big you are, it doesn't matter wewe ni mtu aina gani. Kama umeona mimi nimekuwa nikifanya collab na wasanii tofauti tofauti, akina Mabantu, nimefanya collab na wasanii kama wasanii tofauti tofauti ambao if you see levels, of course wanafanya vizuri, lakini when you ukiangalia links, tuko na link tofauti. But what matters to me is my emotion and my feeling. So I always go with something that I love to do, you understand? So hata inapokuja kwenye swala la biashara au kwenye swala la mahusiano, what matters to me, I do with some, like I go with something that I love, you understand? So siwezi nikapanga kwamba eti nitakuwa single forever, you understand? Labda nitakuwa na mtu mwingine. I don't really know about it, but I just wish for her to come back because it's been so bad to me, you understand? Like I remember my sister became Harmonize. Haijawahi kutokea nika spend inside my room for 3 days without going out, you understand? Even my people in the gang, they're going crazy. They'll be like, "What's going on with you?" You understand? Like, Dr. Kurana mimi, they come to my room and we talk. But I always give myself hope, like, okay, this is punishment. I understand that I did wrong. You understand? Na naamini kabisa sikuwa kwenye mawazo yangu ya kawaida. All situation that happened because she knows how smart I am and I believe myself I'm too smart. So that is what it is. And I just wish her to come back and that's I can say
Swali kubwa la mashabiki wa Harmonize juu ya lile bango ambalo pia liko pale Manyani, Kinondoni. Nani ameweka lile bango?
Myself.
Okay.
Mimi 100% and I spent it 12 million kama milioni 10, and it's gonna be there for almost 6 months. And the reason, if you ask me the reason, like our situation is very crazy, but I believe kama Mwenyezi Mungu atatokea tukawa pamoja, it's gonna be one of the most inspirational relationship. Kuona mimi and her we're getting back together, and just something I wish, you understand, because I know when I look at the situation, naona kabisa the situation was so horrible, but I just thank God wote tumekuwa wazima and it's the past and we're going to inspire a lot of people, you understand, kwamba kama walishai kufight ikawa hivi ikawa hivi, na sisi tuko pamoja. A lot of generation on the street ambao wanatazama kama vioo, tuta inspire, lakini pia tutaenda kuwafundisha watu kwamba when it's come to lovers fighting, so you better be quiet kwa sababu anything is possible. So I real, real wish her to come back and I pray to God every day because like I cannot pretend, like no matter how I am, but I just came from ghetto and I know binadamu nishai kumkosea mama nikamkosea baba, I come back and naomba msamaha, nishakosea marafiki mtaani. Kwani shida kumwomba msamaha mtu ambaye somebody I love? Nitakuwa nashindana moyo wangu. I can't do that shit, you understand? That's why I'm here loud and just say this like, okay, I know that I did wrong to her, I did wrong to her family, I did wrong to everybody, mpaka naamini hata familia yangu mimi mwenyewe nilikosea. So I'm just human being. Sometimes I do wrong, sometimes.